يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika mazungumzo yetu kuhusu suala la mshikamano wa familia na ni mambo gani ambayo yataifanya familia iweze kuwa na mahusiano mema, tulifikia katika kuzizungumzia aina za familia katika jinsi ya muamala unaoendelea ndani ya ile familia. Jana nilizungumzia familia wanaoiita al-usra al-istibdadia, familia ya kidikteta, na tukaona athari zake katika malezi ya kijana. Nyingine waizungumza wanazuoni waiita al-usratu nabidha. Neno nabadha ni kukitatua kitu na kukiiza na kukikataa. Hata katika Qur'ani imekuja nabadhahu fariqun. Wasema wataalamu wa nyanja za kifamilia na kijamii, kuna baadhi ya familia huwa hawataki vijana. Yaani wao kutoka wakiunda ile familia si katika malengo yao kuzaa. Na mara nyingi familia namna hii ni zile familia ambazo mume na mke wamedirikana kwa malengo ambayo si ya kifamilia, ni malengo mengine. Imetukuliwa tu ile ndoa ni kama stepping stone kama wanavyosema, au kama bridge ya kufikia malengo yao, ima ya kibiashara au ya kisiasa au mpaka mwisho. Kwa hivyo wao utawaona kutoka wakioana pengine wamewekeana sharti, makubaliano kwamba sisi hatutazaa.
Ima wasema wanazuoni, kukataa mtoto kwa patikana kwa wazazi wote wawili au kwa mmoja katika wawili. Yaweza kuwa mmoja ataka, mmoja hataki. Sasa tatizo ni kukaja kukatokea kimakosa kukapatikana mtoto, huwa ni tatizo kubwa sana. Leo waweza kukuta baadhi ya wazazi wanavyoamiliana na watoto wao ni kwamba ni kama tu sikuwa nakitarajia kitu hiki, si matakwa yangu, kimekuya tu. Hasherehekewi yule kijana pale nyumbani. Matokeo ya familia kama hii, wakati kunapopatikana vijana ndani yake, wasema wanazuoni, utakuta nyumba kama ile hakuna kitu hanan, hakuna kitu mahaba, hakuna kitu atf, hakuna kite, hakuna mapenzi, hakuna huruma kwa ule kijana. Huo ule kijana uweshewe pale nyumbani ni kama chombo kingine chochote kilioko pale nyumbani, ni kama dressing, ni kama kipia ambayo pengine wewe ile nyumba umeipata hukipendi pale kilipo, lakini huna budi nacho, huwezi kukiondoa. Na hii ina athari katika maisha ya jamii. Leo utakuta katika suala la al-irshadi wa tawjih, masala ya counseling, kunapoletwa muhalifu na akahukumiwa na akapekwa jela, katika nchi zimezoendelea huwa kuna watu wamfuatilia ule muhalifu kutaka kujua khalfia yake ya kufanya jarima ile aliyoifanya. Ameua, amepiga, amerep, amenenda mpaka mwisho katika yale jarima zinazofanywa. Wakati anapoletwa, mbali na jaji kwenda kwenye buku la katiba na kanuni linaomwambia alofanya jambo kadhaa mfunge miaka kadhaa, mara nyingi huku kwetu ndio hivyo. Baada ya hapo ametiwa jela, ni lazima afuatiliwe yule, ni khalfia gani imempeka kwenda kufanya mambo yale. Ndio utakuta mara nyingi ukizifuatilia kesi kama zile, utakuja kupata zarudi katika familia. Mara nyingi, sineni zote, zarudi katika familia kwa ndia moja ama nyingine. Na mara nyingi yule anapoketi akaulizwa, akahujiwa, akachapishwa, huenda akanena mpaka kukapatikana kile wanachokiita uqdatul haqara, kile kifundo alichonacho ndani ya moyo ambao ndio msukumo wake katika yale yote anayoyafanya. Utamkuta pengine ni mtu aliinukia katika familia akiangaliwa na wale wazazi kwamba yeye ni tatizo amekuya pale kwenye ile familia, si tunda la mti. Kuna mtoto azaliwa kwenye nyumba, wenye nyumba wakamwangalia ule mtoto, huyu ni tunda letu, ni matokeo ya mapenzi yetu, hili ni tunda la mti wa mahaba yetu. Kuna na mtoto huangaliwa pale ni manyasi yamezomea pambizoni mwa mti wa mahaba yetu, hutuharibia mazingira yetu. Imekuwa faragha, hatuna tena, imekuwa kadhaa. Ukaona nadhara ya wazazi wamwangalia ule kijana kwa mtazamo huo. Zile sasa za ata matatizo makubwa. Asema Sheikh Baqir al-Qarashi, wa hadha al-kurhu, yale matukivu yaliyoko kwa wazazi, kwa sababu hawakupanga kuwa na kijana, na wamtizama kijana yule ni mtu amekuya kuwaharibia raha zao katika ile nyumba.
Sasa yale matukivu yatruku atharan khatira, ya ata athari kubwa za hatari kabisa, ala suluki tifli, katika nyendo za ule kijana mpaka mustakbali wake. Pili, hiyo nukta ya kwanza, wala yash'uru bil amn fil bayt, huwa hana utulivu wa kiamani katika ile nyumba ye, kwa sababu afanyalo silo. Kama la yastati'u sadda hajatihi shakhsiya, atafika mahali kihisia awe hawezi hata kukidhi mahitaji yake ya kibinafsi. Aendelea, nataka muyasikize sana maneno haya. Wayakunu sulukuhu dauman ghaira ijtimai, nyendo zake siku zote haziwi ni nyendo za kijamii. Kuna kitu wataalamu wakiita inziwa, kujikunyata, kujitenga. Taamali wewe, kuna watu katika jamii waweza kumuona akiwa una marafiki hawazidi wawili, hatangamani na watu, hawezi kuketi na watu kuzungumza, ni pweke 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 tu, yeye saa zote uko pweke. Hii yaitwa ni tabia ya inziwa, na ina sababu nyingi za kinafsi na za kisaikolojia zinazompelekea mtu kujitenga na watu. Moja ni familia. Kukosa mahaba ndani ya familia inampelekea akakosa kuishi kijamii, kwa sababu kama makumbuka nimewaelezea darasa za nyuma, katika malengo ya familia na nyadhifa zake ni kumtayarisha kijana katika maisha ya kijamii, sababu wanasema family ni jamii ndogo. Yote yaliyoko kwenye jamii pale kwenye familia yako, kuishi na watu, kutangamana na watu, kushare na watu, kulinda mipaka yako na watu, uhuru wako na wa watu, majukumu yako na ya watu, kufuata sharia, kufuata kanuni, zote zile zilizoko kwenye jamii kwa udogo ziko pale kwenye familia. Mtoto anapokosa kupractice yale malengo ya kijamii yaliyoko kwenye familia, atakuwa failure wakati atakapokuja kwenye jamii, ndipo ataona kwamba kama alivyokuwa kule nyumbani akitengwa, alikuwa hapendwi, alikuwa akionekana yeye ni tatizo, na kwenye jamii yeye siku zote atajiona hivyo, atajiona yeye ni tatizo. Ndio asema fala yatakayafu ma'al hayat, hawezi kuingiliana na maisha, umpekapo hawezi kuwa. Na la mwisho la hatari zaidi, wayuhatimu thiqatahu binafsihi, hukosa kujiamini, kosa confidence kabisa. Anapokosa zitu hizi zote ndo zitaja. Kwanza nimewaambia hana hisia ya amani katika maisha yake. Pili, hawezi kukidhi haja zake. Tatu, nyendo zake huwa si nyendo za kijamii. Nne, haingiliani mahala popote unapomweka, hawezi kufiti. Tano, akosa confidence na nini na nafsi yake. Natija amaliza, wayumna tiflu almanbudhu bilqaswa wasariqa walmaili ila aljarima. Ndiyo sasa matokeo yake, kijana huyu anaoishi kwenye familia nabidha huwa na ususuavu wa moyo, qaswa, qasat qulubuhum, qasawatul qalbi. Na qasawatul qalbi ni pale unapomwona mtu anapoweza kufanya jambo ambalo hisia za kibinadamu hazikubaliani na tendo lile, lakini yeye alifanya bila kutingishika. Ile ndio kususua kwa moyo. Ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema mwanadamu anapofanya dhambi hutoka kitone cheusi kwenye moyo wake. Usiende kupasua moyo ukakizengea kitone cheusi, ni lugha za kimafumbo hizi. Hutoka kitone Cheusi kwenye moyo wake, akitubia hufutika, akiendelea hukua kile kikaka, kikawa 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 mpaka kikafinika moyo wake. Kinapofinika moyo wake ndipo anaposikilia kwenye marhalatul qasawa ya kutojali kufanya lolote. Sasa leo wewe waweza kujiuliza, ukamwona mtu humtinda mtu, wewe ukanena ukapoa panya kumtinda, huwezi kumua bila hatia. Lakini ukamwona mwingine aweza kufanya mambo yale na yeye yuwahisi raha kweli. Huyo amesikilia kwenye stage ya kuukosa ubinadamu wake, amesikilia kwenye ile marhalatul qasawa. Ndio wale Mwenyezi Mungu alioyasifu katika Qur'an akanena fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema bal rana ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ashapiga muhuri moyo wao. Bal katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema khatama Allahu ala qulubihim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tukawajalia mbele zao kuna ngome pazia, na nyuma yao wa min khalfihim saddan, kuna pazia, fa aghshaynahum, tukawafinika hawaoni tena, fahum la yubsirun. Na aya nyingi kwenye Qur'ani ziko namna hiyo. Sasa vile anavyoamiliwa ule kijana, wanavomtreat katika ile family, wakimuonesha kwamba wewe ni mtu hutakikani hapa, umekuja by mistake, umekuja kutuharibia raha zetu, hatukupanga kuzaa sisi. Matokeo yake atafika kwenye kuwa ni mtu anakasawa, aweza kufanya lolote kijana huyo katika jamii. Pili, atalalia sana kuwa mwizi. Kuna relation gani? Kwa sababu nimewambia amekosa confidence na nafsi yake, hawezi kufit mahala popote anapowekwa, hawezi kufanya kazi na watu, hawezi kutangamana na watu, hawezi kukidhi mahitaji yake. Ndia peke yake itakayokubaki ya kupata mahitaji yake ni kujenga. Kwa hivyo lau mahakama za duniani zitakuwa ni kama mahakama za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku kutakapokuwetwa yule muhalifu amejepa, kukaetwa na wote walochangia mpaka ajepe, yaonekana judgment itahusisha watu wengi sana. Judgment itahusisha watu wengi. Yaweza kuwa baba ana share yake, yaweza kuwa mama ana share yake katika yale yalofikia, kwa sababu unapokiona kiumbe kimefika mahala kuna mchango mkubwa wa kimalezi. Na hapa ndipo mimi ninaponena leo, kila mtu, kila mzazi anapowekeza chanda katika hii jamii yetu kwa sifa yoyote atakayokuitoa, ajue yeye ni mmoja anaoitengeza sifa hiyo. Leo unapowekeza zando ukasema watu wamelala. Leo unaposema ukanena umma hunu umefanya nini? Umekufa. Umma hunu hauna maana. Umma hunu sijui huziniwa. Umma hunu kumeenea uchafu. Ujue ziwanda tulotengeneza ni majumba yetu, si gavana, si seneta, si mbunge. Na hakubadiliki chochote kwa kubadilisha watu hawa. Tutakuwa tutobadilisha nguo, tukimtia huyu mara tutanena hafai, tumtoe tumtie mwingine, kwa sababu seneta, gavana, mbunge, sijui nani, wote ni matokeo yetu tulivyo sisi tulivyo. Ili wabadilike wao ni sharti tubadilike sisi.
Na sisi ili tubadilike ni lazima familia zetu zibadilike katika malezi. Familia zetu zinatengeneza watu wa kutegemea watu, hazitengenezi watu wa kujitegemea. Taka sana malezi katika majumba yetu, tofauti yetu na wenzetu wanaotushinda. Wenzetu hulelewa kujitegemea, sisi huwalelea watoto wetu kutegemea wengine, na ndio utaipata jamii mzima ni jamii ya kutegemea wengine, si jamii ya kutegemea nguvu tulizo nazo. Sisi tuna kila nguvu. Hakuna mtu katika Kenya hii aweza kuja kutuongoza sisi. Na sineni maneno haya kuropokwa. Hakuna katika Kenya hii mtu aweza kutuongoza sisi kwa chochote. Ikiwa wataka kuzungumza elementi za kuwa zile anasirul quwa, uchumi tunao, elimu tunayo, mabongo tunayo, ustaarabu tunao, utamaduni tunao, historia tunayo, ardhi tunayo, bahari tunayo. Nini tena wataka? Watu huwa na nguvu duniani kwa zitu gani hizi? Wewe unapoketi ukanena sisi tuna miaka 1000, wajua maana ya kunena sisi tuna miaka 1000? Wewe wanena sisi tuna mizizi tumekita katika historia. Hiyo ni element ya nguvu. Mwenyezi Mungu asema wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbi au biidhnillah. Asema mfano wa neno zuri ni mfano wa mti mzuri, umepiga mizizi katika ardhi. Mzizi umetembea, hauko hapa. Wewe waona muembe uko hapa, mzizi udara boma kule. Umepiga mizizi kwenye ardhi. Ulipopiga mizizi katika ardhi, uliufanya ukaweza kupaa juu mpaka ukasikilia mbinguni. Aya ina mifano mizuri sana hii. Nyumba ukitaka iende na ghorofa nyingi, cha kwanza utakifanya nini? Msingi bora. Wajua msingi bora wa jamii nini? Ni historia. We nani? Umeyua yuzi au wayua miaka 10 zilizopita? Ni kina mapata yeo? Ni kina suti tumevaa yeo? Ni kina nguo tumeyua yeo kuvaa? Au nyinyi walikuwa mavaa nguo kutoka miaka 500 zilizopita? Hii ndio mizizi asluha. Kwa hivyo ukiwa na mizizi, paa namna utakavyo kupaa. Mwenyezi Mungu asema asluha thabit wa far'uha fi samaa, matandu hudara mbinguni na hutoa matunda. Tuti ukulaha kulla hinin, toa matunda kila wakati, watu hula. Ya wapi matunda yetu? Tunao. Usisikie sisi si madhaifu katika kila upande. Sisi tuna dini mzuri ambao hakuna mwenye nayo. Sisi tuna dini ambayo imetuahidi tukitembea katika mafundisho yake tutafanya dunia yetu iwe pepo na akhira yetu iwe pepo. Usisikie hakuna Uislamu wa kuishi kwa shida duniani. Huo ni Uislamu bandia. Uislamu ni wa kula matunda wapi? Na akhira. Mwenyezi Mungu amenena, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wangeamini na wakamcha Mwenyezi Mungu, baraka zingelifunguka, wangefunguliwa milango ya kheri yote. Wa law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Lau wangelingana katika ndia, tungewanyeshea mivua ya kila aina. Kwa hivyo tuna dini mzuri, Tuna utamaduni alhamdulillah, watu husafiri wakaja kwenye mamia ya kilomita na maelfu kuangalia utamaduni huu. Tuna lugha ni katika lugha best ulimwenguni. Tasikia tu sisi ulalamika, wamekuwa wametuharibia lugha yetu. Kila asokuwa wewe hupanga kukuharibia chako. Hiyo ndio kawaida ya ulimwengu. Wewe umepanga kulinda chako vipi? Hakuna, usisikie. Kila mtu hupanga kuharibiwa, sisi si tu. Kwa sababu tabia ya ulimwengu ni tabia ya mivutano, na kila mtu ataka kuthibitisha lake na kukosoa la nani? La mwenzake. Wewe ni wajibu wako ulinde. Sisi tuna mikakati gani ya kulinda chetu? Tuna mikakati gani? Kiamu tu mathalan, la haja ya kiamu tu, kuna mikakati gani ya kulinda? Na hatutengenezi mikakati mpaka iwe ni project. Naam, hutengezwa zama ziko mpaka Nairobi za amu sijui nini, sijui kadhe Swahili sijui nini, lakini wakati wakiomba watu hupanga project wataka kufanya mambo yao, lakini huku ground hakuna chochote. Zitu zatupotea. Sisi tuna watu wazito katika hii jamii, tuna historia mzito, lugha, history, culture, ardhi, bahari, dini, resources kila aina ziko kwetu. Sisi watu kwa nyuma, lakini ni kwa sababu gani? Moja katika matatizo, malezi tunaolelewa katika majumba yetu ni malezi ya kutegemea watu, si malezi ya kujitegemea. Ni malezi ya kuangalia resources za watu, si malezi ya kujali resources zetu. Ni malezi ya kuangalia matukufu wa watu, si malezi ya kuangalia watukufu wetu. Nenda paka mwisho. Wewe utaziona ni zitu very simple. Kuna na narudi pale pale nilipozungumza, especially kwa vijana wanaume. Kumlea mtoto ndani ya nyumba ukamuonesha responsibility zake mapema, ukamfundisha namna ya kujitegemea katika haya maisha, ukamfundisha kuna mambo ya fight. Hakuna. Na hata wale waonao watu kwambia, kukitawali Uislamu kutakuwa raha raha, kutakuwa raha kwa Muislamu, si kwetu. Msifikirie Uislamu utakuwa kwa wanyazako utilie watu magunia ya unga majumbani. Hakuwa na Uislamu uno wakati wa Mtume. Watu kuketi ngoja magunia ya unga maguniani. Ikiwa Uislamu ni una uende mahali. Uislamu ukia ni wakati kutakuwa hakuna mwenye kuomba barabarani, watu wote hufanya kazi. Ono ndio Uislamu. Hakuna mtu kupoa zaka. Kila kukiwa na zaka nyingi Uislamu hakuna. Poleni, haya maoni yangu. Kila misaada ikiwa mingi ni maana twa create jamii ya wazivu na wazembe. Kwa hivyo ni jamii ambayo si ya wewe. Usikiapo hadithi inaponena kwamba akhiru zamani atakapokudhihiri imamu kutakuwa hakuna mwenye kupoa zaka, maana yake ni nini? Ha? Kila mtu amejikimu, yuwajitegemea. Ndio maana maneno haya, watu wote hard working, wafanya kazi, waenda mbio. Lakini leo tuangalieni asilimia ngapi katika jamii yetu twaishi kwa kutegemea mtu mmoja. Ni maneno haya unena kila siku, twamalizana kiuchumi. Wengi katika family na watu 7 8, watu 6 hula kwa mkono wa mtu mmoja. Atakuwa vipi ule? Ataendelea vipi? Atatajirika lini? Wengine hutoka wakiketi barazani wakia wakila, wengine hutoka wakiketi barazani wakia mmoja ndio henda mbio, na ule henda mbio siku zote yeye ile family nzima humwangalia yeye, huwa nyanyasa wao na huwajepea wao baada ya kuwa huwalisha.
Zile zimekuwa haki zao. Sasa kutakufa mzee ana mali, yatagawanywa kwa ndugu watano sita, kila mmoja atapoa haki yake. Wanne watakwenda kula magoma mali yao mpaka warudi wamtegemee na ule mmoja, na awe siku zote ule mmoja ndio amewarusha wale wanne. Hamuzioni kesi hizi nyinyi kwenye majumba yetu? Wawe wote wale wamemtegemea ule mmoja, zao wamezimaliza na huzila za ule, na bado watangaza ndiani kwamba wao ndio wamefanya nini, wamedhulumiwa. Na sympathy watapata kwa sababu penye wazivu, mzivu akinena watu wote humshangilia. Utapata na wenye kumshangilia, kutapata na wenye kumpa mchango kwenda kotini. Sijui mmeyaona haya mambo jamani? Haya yatoka kwenye malezi ndani ya familia, kumuunda kijana kujitegemea. Kujitegemea, maana ya kujitegemea, mifano ni mingi sana. Familia nyingine katika muamala wanaiita al-usra al-musrifa. Tumesoma familia ya kidikteta, tumeona athari zake. Tumesoma familia ambayo haitaki kijana na akaja by mistake akaonekana kama ni mtu amekuja kutuharibia raha zetu na matokeo yake anavyoamiliwa. Sasa kuna na familia wasema wataalamu zaitwa familia musrifa, penda kijana kupita mipaka, israf. Maana ya neno israf yani yasemaje? Wa hiya allati tubalighu fil muhafadha ala atfaliha. Hii ni ile familia imetusa mipaka katika kuwalinda vijana zake na kudhihirisha mapenzi yake. Saa zote, saa zote wewe huona wampenda ule kijana. Nini hata nenye paka socks akitoka ametupa socks uitukuzie wewe mbio mkononi, unataka kufanya nini? Akitoka si akashikwa na kiu, tupa ya maji utukuzie nani? Utukuzie. Saa zote wewe ni kumtunda ule kijana, saa zote ni kumlinda, saa zote. Hii pia ni hatari. Hii pia ni hatari. Mfano, Dr. Qarashi ataja matokeo manne ya malezi sampuli hii mabaya. Kwanza, nuksanu thiqati binafs. Mtoto anaoinukia katika familia ya kupendwa kupita kiasi na kulindwa kupita kiasi hukosa confidence na nafsi yake, hukosa kujiamini. Hatari ya kwanza. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio iko kama mitano hivi. Wanaziita arkanu najah, nguzo za successful ile ya kufaulu. Moja katika nguzo wanaoitaja ni athiqatu binafs, kujiamini. Na watofautisha baina maneno mawili, kujiamini na ghurur, zitu tofauti. Tupa mipaka katika kujiamini kwako mpaka ukawaona hakuna litakalokuwa ikiwa si wewe. Ukiondoka wewe kutaharibika kila kitu, ukiwa si wewe hakui chochote, kama ni wewe ndio ulofanya kila kitu. Hii ni ghurur. Thiqatu binafs ni kujiamini kwa kadri ya uwezo alokupa Mwenyezi Mungu, na uwezo tunao kama anavyotuambia Amirul Mu'minin, atahsabu annaka jurmun saghirun wa fika ntawa alalamu. Wewe wajiona ni kiumbe kidogo tu, lakini ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu ameutia ndani yako. Akili tulionayo katika bongo letu ni kubwa sana ndugu zangu. Wewe utaamini twaweza kuishi mpaka tukafa tusisikilie 10% katika uwezo wa akili tuliotumia? Waweza kuamini mambo hayo? Na hiyo 10% mimi nimekupa ni kubwa sana.
Na tawapa mfano mzuri leo katika unu ulimwengu wa electronic yo umeturahisishia mama. Tukue hiyo simu wewe ulionayo yoyote itakayokuwa sawa, wewe yebo yebo ama ni hizi Android. Waweza kutumia simu wewe miaka 5 6, lakini kulingana na uwezo wa kazi wa ile simu na programu ulizotiliwa ndani, wewe pengine usizitumie hata 5%. Si kila mtu ayua kilioko pale kwenye simu, na si kila mtu ayua uwezo wa ile kazi kufanya ile simu. Kuna watu kwao simu ni kwa kadiri ya kupiga na kutuma message na pengine kutega akitaka kuamka kuswali alfajiri. Basi mwingine taengeza tatia na nini na Facebook, sio? Mwingine takuwa na WhatsApp, mwingine takwenda hii simu huweza kufanya nini, kupiga picha, hii yaweza sijui kuedit picha, hii yaweza kurekodi video, hii yaweza kurekodi audio, hii yaweza kuedit video, hii yaweza. Sasa nenda nenda nenda. Na mimi pia naweza kuwa mingi si yayu yale yayuao hunena ile 10% yangu yale mengine si yayu, lakini lau ule mwenyewe aloiunda ile simu uwezo wa kazi na vile vile kompyuta, kila mmoja weweza kuitumia ile kompyuta katika mambo yaliyoko ndani, wewe yatumia ni 5%, ni 6%. 95% ndio akili alivyoitia Mwenyezi Mungu kwenye mabongo yetu. Hii akili ina uwezo mkubwa sana, lakini itategemea vile utakavyoitumia, na kila ukiitumia hukuonesha sehemu nyingine ambazo hujazitumia. Ukitoitumia utaiona zero. Penda sana vitu hizi, ndio kwambia mbona hatuzioni stavi nguvu hizo, hazikuwekwa kwenye shasha, haziko kwenye screen kwamba waona kama program kuna folder pale folder. Tofauti ya akili na hizi electronic program zake zajisita nyuma ya nini? Ya program. Kila ukifungua program ukaitumia ya kufungulia program. Nitawapa mfano, mimi nina experience binafsi pia nitawaambia. Umeona, waweza kumuona mtu yeye amehifadhi Qur'ani akakwambia mimi nimehifadhi juzu 20, mimi upigana na ama yo wiki siipata. Hata yeye alikuwa kama wewe. Akihifadhi juzu ya kwanza, ya pili itakuwa ni rahisi kuliko ile ya kwanza. Memory wa imeanza Qur'an sasa. Nakumbuka alipokuwa kwa madrasa katika mwaka wa 87 88 ndio tulikuwa marhala ya thanawia na walimu zetu, mmoja ustadhi wetu Sheikh Uthman, kumbuka Ustadh Talib, katika walimu waliotusomesha Ustadh Talib Mubarak alituanzishia kitu klasi yetu, tuko grupu, mimi mtoto wa Ustadhi Ahmad Mzee Mwenye, Ahmad Hemedi Dayani maarufu, kwa klasi moja, alituanzishia program nje ya syllabus, bali wala haina lazima. Kila kitabu tulichosoma, mfano fiqhi, twasoma fiqhi Minhaju Talibina ya nani? Ya Imam Nawawi, alikituwekea. Wajua haya masomo ya dini, kuna zitabu zimetungwa kimashairi kuhusu haya masomo, kila somo. Mathalan fiqhi ya Imam Shafi maarufu, kuna kitabu chaitwa Zubdatul Ahkam, ambayo yasemekana Al-Allama Al-Habib Ali Badawi kuna kipindi sijui aliumia guu akapandishwa hospitali. Katika siku alolala hospitali, alipoteremka akawa ameihifadhi Zubdatul Ahkam, ni beiti 1000, ni beiti yani mashairi 1000. Mfano faraidh, ilmu alfaraidh ya wirathi, kuna zitabu za kusomeshwa. Kuna kitabu kimetungwa kimashairi huitwa Rahbia. Mfano ilmu almantiq, kuna zitabu za kusomesha, kuna kitabu kimetungwa kimashairi cha ilmu almantiq chaitwa Sulam. Wa hakadha nahwu, kuna Mulhatul I'rab.
Haddul kalami, so ma afada almustami' nahwu sa'a zaidun wa amrun muttabi' ila akhirih. Alituambia ile ya lazima, wala hakuna kuwa na bati wala nini. Alituwekea mashindano kuhifadhi hizi zitabu. Amini usiamini, tulizihifadhi zitabu zitano. Mimi nilikuwa nimeweka karibu mashairi 2000 3000 kwenye kichwa changu. Nimekwenda sasa. Ilifika wakati nikipenda sana kusikiza khutba za Kishki. Mtu akinisomea mashairi ya Kiarabu beiti 8 mpaka 10 mara moja, akimaliza washahifadhi. Hii nawaambia experience yangu mwenyewe. Hata mashairi ya Kiswahili, mashairi mingi mimi nimehifadhi kwa nikimsikia mama mathalan akisomea shairi mara moja, akimaliza huwa mmelishika, liko kwenye kichwa. Kwa nini? Yale mazoezi alikuwa akitufanyia ya nini? Ya kuhifadhi. Tukahifadhi Sulamul Mantiq, tulihifadhi yote. Rahbia tukahifadhi yote. Zubda hatukuimaliza. Mulha tulihifadhi kwa mzee Alfajiri, Mulhatul I'rab. Kwa mzee utahifadhi utake usitake, kwa sababu kuna na bakora mbele yako. Utahakikisha usiku ukia umezihifadhi. Kikwambia kesho nitaka kuya kuzisikia beiti 5 hizi, ukia utazisoma. Wahakadha. Sasa utaona akili kila ukiitumia, hiyo ni upande wa hifadhi, ukaitumia mathalan kufungua hizi hisabu ngumu ngumu, ukaifanyisha mazoezi ya kwanza ya pili, utakuta wakati mtu aweza kukupa hisabu ukaijibu kwa nukta bila kushika kalamu. Mara nyingine bongo likiwa lishazoea zile calculation na formula za mathematics. Hii ndio bongo lilivyo. Ukililalisha ufanya nini? Huzia, hufunga, na zile zilio wazi ufanya nini? Hufungika. Ndio ile ikaambiwa elimu ni kama nyuni, ukiendelea hubaki, ukiiwata ufanya nini? Huruka. Hata sisi wasomi, ukitojishughulisha fanya nini? Hupotea, waenda kishuka elimu. Na moja utakuta, ndio utakuta katika mui wetu wa Amu kitu ambacho kwamba mimi nakiona cha hatari kuliko zamani. Zamani mashekhe walikiketi wakiaridhi. Mashekhe walikiketi wakiaridhi. Tajuzi riwaya hii nafikiri Sheikh Omar Musa alisikia mwenyewe kwa masikio yake, mimi nimeipokea kutoka kwake. Kuna siku kulikuwa na musabaka wa Qur'ani hapa pale la Mufoti. Katika walokuweko mmoja ni mmoja katika maulamai wetu wakubwa wa hapa, Al-Ustadh Harith, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe afya. Mmoja katika ile jadhba, unajua sasa ukifanya jambo likifaulu, sasa katika zile jadhba huenda ukawatokwa na maneno yasiokuwa. Mmoja akanena hili ni historia Amu, hakujawahi kupatikana vijana 10 sijui wamehifadhi Qur'ani yote. Ustadhi ni mwana historia mzuri sana, na ni mwanahistoria ambao si warawahu, ni zitu zingine amezi, sababu ustadhi amesoma kwa mwenye Said Muhammad Adnani, amesoma, ameishi nao, ana maulama hao tuwasikiao sisi, yeye ameishi nao. Katika kuinuka kutoa khutba kanena, mimi nitaka kusahihisha, si kweli maneno haya. Kulikuwa na juzu hapa Amu ikihudhuriwa na mahufadhi sijui ni 10 na ngapi, 70, msikiti Rodha, sio? Wakipokezana kara kwa kara bila kushika mswahafu. Hii Amu hii pale Rodha kulikuwa kuna mahufadhi wangapi? 70. Na mimi maneno haya nimeshawahi kumsikia mzee pia, lakini haya na yanukuu miaka miwili iliyopita kwenye hafla. Kirudi Sheikh Umar ndo alikuwa kwake akanielezea hii masala. Akanena Ustadh Harith, kulikuwa na mahufadhi 70. Hapa kulikuwa kuna mahufadhi wakienda shamba wakipokezana juzu mpaka wakimaliza, waenda zao shamba kutungua. Hapa Amu. Hapa kulikuwa kuna mahufadhi wakitoka Shela wakia Amu safari ya kuya na kurudi wakifanya muraja ya Qur'ani. Hapa Amu.
Ndio mimi nikawaambia muna tarikhi kubwa, tumeitupa. Tumeitupa. Mtu asikwambia ati yeo ndio kumepatikana mahufadhil Qur'an. La, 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 la. Tulowaona sisi mwisho mwisho ndio hawa watu wakumbukao, tukanena watu watano wale ndio tuwaona sisi, kina marhamu Aliswabu, kina nani Sagafu, kuna yule mjomba khali yetu Muhammad Kingazija, nani mzee Kidala Kadara, mzee Kadara wa mwisho mwisho hawa. Maana kina mzee Khalifa watakuwa wayua, utawahesabu mara ukishtuka ushapita 10 wewe ha? Wako mahufadhi ambao wamehifadhishwa kwa selebasi ya Amu, si ya Irani wala si ya Saudia wala si ya Kuwaiti wala si ya Qatar wala si ya Turki. Kiwamu ukari wapi? Wajua ukari wapi? Ukari you know, babake ustadhi wetu, babake Ustadhi Athmani ndo alikuwa katika mabest wasomaji ukari, lakini wenyewe mwenye ukari na lake aliankuliwa mwenye ukari. Uangalie Qur'ani namna ilikuwa kisoma, maustadhi walikikimbia. Nataka kuambia kitu kimoja, Amu ina wasomi wa Qur'ani wanaoshinda wanazuoni kwa kuijua Qur'ani, hawajui hata tafsiri ya neno moja. Amu ilikuwa na aweza kukugongea shekh. Mashekhe wakenda wakisoma ukari pale utukuni, maulama wakikwambia zisomwi yao bwana, rudi rudi rudi. Na yeye hayui tafsiri yake wala ulumi alqur'ani wala ilmu nahwi wala ilmu sarfa. Mimi nakumbuka sisi tulipokuwa wanafunzi msikiti wa chuo cha Anisa tukiwa na mzee Bakifundi, maarufu wa mzee Bakifundi, Kifundi. Tukiingia sisi mwalimu madrasa wakati huo, tukaenda kule madihi nini, ndio tuswalisha utarawehe, ukinini hukurudisha, umesoma makosa bwana. Somo yao haitamkwi yao, makharij haitolewi yao. Kujiamini, mtoto hukosa kujiamini, kimpenda sana na kumtunga sana mpaka kuzidi. Pili, hukosa kudhibiti hisia zake, adamu indhibatil infiala. Angalia, niliwahi kuambia juzi, hakuna mwanadamu asokucha, hata shujaa hucha. Hakuna mwanadamu asohuzunika, hata ule umuonao umepatikana na mambo ukamuona unyemee kinyao, usifikiri hakuhuzunika. Hakuna mwanadamu asokasirika, hakuna mpaka mwisho. Tofauti iko wapi? Wakati ukikasirika ukaweza kudhibiti, wakati ukihuzunika ukaweza kudhibiti. Hii ni aina ya mazoezi na pia inasababishwa na malezi. Na watu wengi wanaoshindwa kudhibiti hisia zao ndio wale Kiingereza tunanena wanao lose control. Utamwona mtoto yule akiingia katika jamii, wakati akikabiliwa na changamoto hushindwa kudhibiti hisia zake, aka lose control, kwa sababu yeye amezoea wala dhalin amin, wala dhalin amin. Mama ntaka kadhaa, ha. Baba ntaka, ha. Misendi haya, misifanyi haya. Huku hakuna wala dhalin amin. Huku simandia mwenye kunena ntega nkutege, tega tega nkutege. Katika jamii mapambano, katika jamii competition. Sasa akiingia kwenye zitu kama hizi, yeye kidogo akitoka timing, you lose control, shindwa kujidhibiti kwa sababu ya kumnywesha mahaba mengi mpaka yaka over. Kitu chochote kikiwa kitakuwa overdose, hata kizuri hufanya nini? Uharibu.
Tatu, ataharubu min almasuliya, huwa ni kijana ambaye mara nyingi yuwakimbia kuwajibika na kutukua majukumu yake, sababu yashazoea kila kitu kufanyiwa, hawezi kuwajibika na kutukua responsibility. Mwisho, adamul qudra ala tasarrufi mustaqillan, hawezi kutukua maamuzi peke yake siku zote. Tamwona siku zote akipata tatizo mpaka aamuliwe na mwingine, amwendee mtu mwingine, hajiamini. Yeye aweza kuketi akaona mimi suluhisho ni hili, lakini ngoja kamuulize fulani, ngoja kamuulize baba, ngoja kamuulize mama. Ndio leo utamuona mpaka kinachopikwa nyumbani kwake huenda kuulizwa kwa nani? Kwa mamake. Shawahi kuona watu namna hii? Yafika wakati atakuvaa kandu mathalan mwanamke kwenda harusini pale nyumbani, wewe mumeo ukamwambia mzuri hiyo kandu, ngoja mando ni kamoni. Na siku hizi kupigwa picha ikatumwa kwa WhatsApp, sio? Ngoja nimsikize mama au nimsikize ukhti yangu mkubwa. Shekhe, mimi mumeo ndo nina mato ya mahaba yako, nimekwambia hiyo nguo ime nini, imekufichi, iko sawa, umependeza sana. Hayaambiwa na nani? Na mama. Hayaambiwa na nani? Mpaka ukamwambia nakupenda, akitaka kukujibu kwa mama mpaka kamuulize mama. Toba, ni mifano midogo ya kutekesha, lakini ndio hali halisi inayokuwa. Hii ni matatizo ya kumlea mtoto namna hii. Hapa nitakoma kuzieleza hizi familia, inshallah kesho tutaingia nini nyingine. Kuna mambo yametokea leo ya msiba makubwa, namna itakaokuwa kabla ya kuwekezana zanda za lawama, makosa yalikuwa wapi, kulifanyika nini. Ni msiba mkubwa umetokea. Sijui mpaka sasa hesabu, na kimeuliza watu, wengine wananiambia 10, wengine wananiambia 12, wengine wananiambia 14. Ule ukweli wa mambo siko karibu, sikuweza kuyajua, lakini iwe itakavyokuwa ni msiba mkubwa sana, na hususan uliopata ndugu zetu wa Mui wa Ndau. Taomba tu mwisho Ustadh Athmani tusomeeni kwa kitu kidogo, tuwasomee na tuwaombeeni Mungu jamaa zao, Mwenyezi Mungu awape subra na waliwaze katika mwezi huu mtukufu na katika siku hizi takatifu. Jana nilikuwa nimesimama kitu kidogo katika ile swali la jana, niliwaambia nitawamalizia leo kutofautisha. Kuna kitu ni zetu za kielimu kidogo. Kuna kitu katika Uislamu chaitwa qaidatu dharar na cha pili chaitwa qaidatul haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, katika kutupenda kwake, asema kulingana dalili ziliopo kwamba hukumu zangu nilizowapa za lazima, sawa lazima kufanya au lazima kuwata, yani wajibu au haramu, zikiwa zitamsababishia mtu madhara, hukumu hizo mimi nimeziondosha. Hii ndio maana ya qaidatu. Na wanazuoni utawaona chochote kikikufikisha kwenye madhara. Mathalan leo mtu akenda hospitali ana maradhi, daktari akamwambia saumu inadhuru na inaweza kuhatarisha na ugonjwa wako, kaida inakwambia maadamu saumu yafikisha kwenye madhara, Mwenyezi Mungu amenena hukumu yangu yoyote ikisababisha madhara nimeiondoa. Na hii ndio ile neno la Mtume, la dharara wala dhirara fil Islam. Sijui tumeelewana vizuri sana. Madhara ya kimwili, kimaradhi. Kisha kuna na kaida nyingine waiita kaidatu nafil haraj. Haraj ni madhara, lakini ni madhara ya kimaanawi. Dharar ni madhara ya kimadi. Mathalan, na hii hapa napenda watu wasende kuzitumia ovyo ovyo hizi, ziwekewe mipaka. Kuna wakati msichana uko Faransa, mwanamke afanya kazi ofisi, msichana yule Mwanamke mzima ana watoto wake awaangalia. Faransa imepitisha sheria mwanamke hafai kuvaa hijabu. Alipoingia ofisini akaambiwa, ikiwa utavaa hijabu utakufuta kazi. Tupo vizuri sana. Kama wataka kubaki hapa kazini, fanya nini? Vua hijabu. Hukumu ya kwanza ya Kiislamu yamwambia hijabu ni aula kwako kuliko nini? Kazi. Ikiwa ana alternative, na alternative ni neno pana, arudi zake kwao, anao ndia za kuishi. Lakini wanazuoni wasema ikiwa amefungiwa milango yote, hana alternative. Mathalan passport imepotea, huku kurudi hawezi tena, au hana jamaa zake, au amekimbia Somalia, Somalia hurudika tena. Na lao atawata ile kazi ya maanisha yeye na wane watoto watatupwa barabarani, walale barabarani. Hiyo wanasema sayusabibu lahu alharaj. Sisi tunataka kuilinda hijabu, lakini hatutaki kuilinda hijabu tuivunde hijabu. Mwisho huyu msichana atakwenda kulala barabarani, atakuwa danguro. Ndio wanazuoni wamenena, ikifika hadi kama hili kwa personal issue, si general, yaweza kuruhusiwa ule msichana kuvua hijabu. Na wametoa aya kutoka kwenye Qur'ani, ma ja'ala Allahu lakum fi ddini min haraj, ma ja'ala Allahu lakum fi ddini min haraj, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Lakini hizi ni kaida nimewaambia zatumiwa na maulamai, na ni lazima kila kesi ipelekwe kwa alim, sio ziwekwe barabarani zitumiwe na kila mtu. Nimemaliza. Mzee Khalifa anidai, aliniambia siku moja ulituahidi kuna kiswa kuhusu kusoma Qur'ani bila kuifahamu maana ya Mkristo kusilimu. Kuna kasisi mmoja alisilimu, afanya dawa sasa kuwatia watu kwenye Uislamu uzunguni. Nimehudhuria lecture yake moya, akaulizwa ni nini kilichokutia kwenye Uislamu. Holi imejaa mamia maelfu ya watu, ni nini kilichokutia kwenye Uislamu? Na walioko pale Wakristo na Waislamu. Akawaambia ni kitu kimoja very simple kilonifanya mimi nisilimu. Gani? Akasema nitakuonesha kipractical. Akanena kila alo Muislamu ainue mkono, akainua. Kila alo Mkristo ainue mkono, akainua. Aka-identify Wakristo na Waislamu. Akamwambia Waislamu, mimi nitaka nikianda aya munimalizie, nikianda sura munimalizie. Sawa? Akaanda Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, jamaa shuka nayo mpaka mwisho. Inna Allaha wa malaikatahu, jamaa shuka nayo mpaka mwisho. Aqimu salata, jamaa shuka nayo. Akawatesti kwa aya na sura kadha kadha. Akamwambia jamani, hawa Kristo nataka nikianza aya ya Biblia au sura ya Biblia mumali. Kukapigwa zi. Wakasema hichi ni kitu peke yake ambacho mimi kimenivutia kunionyesha Qur'ani si kitabu cha kawaida. Sasa ndo nitakwambia mumeona faida yake ya watu kusisitizwa kuisoma Qur'ani. Hakuna mtu aweza kujepea mswahafu, sisi msishtuke hata wakaupoteza. Kwa sababu mswahafu watembea kwenye zifua za nani? Na hii ndio dalili waitumia Waislamu kwamba Qur'ani iko kamili, hakuna aweza kunena Qur'ani imepunguzwa ama imeongezwa, kwa sababu Qur'ani tumeipokea kwa zifua kwa zifua kutoka kwa baba na babu na babu mpaka mwisho. Sawa jamani?